Naam, na sasa tugeukie masuala ya elimu ambapo chama cha walimu nchini KNUT sasa kinapendekeza kuondolewa kwa sheria inayozuia walimu wanaoachishwa kazi kupata malipo yao ya uzeeni. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kibaoni mjini Kilifi katika mkutano ulioleta walimu wote kaunti hiyo, katibu mkuu wa chama hicho Collins Oyuu amedokeza kuwa endapo mwalimu ameachishwa kazi, tabia yake haina uhusiano wowote na fedha alizowekeza wakati akiwa kazini. Oyuu sasa anaitaka tume ya kuajiri walimu yani TSC kumlipa kila mwalimu kwa miaka aliyofanyia kazi endapo ataachishwa kazi kwa njia moja au nyingine. Aidha, naibu mkurugenzi wa elimu kaunti ya Kilifi amezitaka idara mbalimbali kutoa mwelekeo kwa walimu wa kaunti hiyo ili kumaliza visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa walimu.
Vice Chairman respectively through a
When you are dismissed for whatever reason, your behavior has nothing to do with your benefits. Uwe umenyonga mtu, whichever case, the fact remains that you worked for Teacher Service Commission for some years. Let TSC pay you the number of years for which you worked.
Wakipata watu ambao watawaelekeza vizuri, you really have very few cases of indiscipline on our teachers. And this one we share with our head of institution because they are the people oversighting our teachers. Tunataka wasaidie walimu wetu to interpret what the code is all about.
Utakuta walimu walioandikwa na serikali ni 12, walimu ambao wanalipwa na pesa ya mzazi ni 40. Inaingiana hapo?